Maana katika ulimwengu huu chochote unachoongeza kwenye maisha kina changamoto zake. Haleluya. Unakubaliana na mimi kwamba chochote unachoongeza kwenye maisha ujue kina pande mbili? Yaani kitakuongezea furaha, lakini upande wa pili jipange pia na machungu kutokana na hicho. Ndio sistimu ya dunia, yani huwezi kuibadilisha. Chochote unachoongeza kwenye maisha yako usitarajie tu upande mmoja kwamba kitaniongezea furaha, kwa hiyo furaha itadumu. Utakuja kushangaa. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anafika maana anasema najuta kwa nini nilifanya hiki. Wakati unakipata ulijua kabisa kitaniongezea nini? Furaha. Hebu niambie wale wote ambao mnamiliki magari, punga mikono namna hii. Siku ya kwanza kupata gari ulijisikiaje? Ulilala? Marafiara anacheka. Ulilala kweli siku ile ya kwanza kabisa? Yaani ulikuwa unaingia, unatoka, unakanyaga leo, wanakuambia subiri kwanza tukufundishe kuendesha. Naambia sawa, nitajifunza mbele, lakini ngoja kwanza. Yaani unapokanyaga namna hii kamoyo, wakati mwingine unafika mahali unaona hata mguu kama unachafua vile, unatamani ukabonyeze na mkono kabisa. Yaani moyo wako ulifurahi, ulijua umepata kitu cha kuongeza amani kwenye maisha yako. Lakini baada ya wiki mbili tatu, kifuatacho, yaani unafika mahali, ndio maana unakuta kuna mtu amekaa na gari mwezi mmoja anatangaza soko. Unamuuliza kwa nini, anasema yaani bora niuze kabisa, kwa sababu kile alichokitarajia sicho anachokiona. Yaani lile jambo alilofikiri litamuongezea amani, anashangaa ndo linaondoa kabisa kabisa. Siku moja tulipokuwa tunafundishana mambo ya ndoa hapa, mnakumbuka, nikasema hata sisi, yani unapooa moyo wako unatamani upate mke aongeze amani, upate mume aongeze nini? Amani. Paka siku ile ya harusi una mtu wa furaha, tabasamu nyingi, yani unaenda kwenye ukumbi, amani nyingi. Yani mmeoana wiki ile ya kwanza unatamani unambeba mgongoni, lakini unagundua kilo ni nyingi kuliko wewe. Yani unatamani, yani mpaka unasema nilichelewa wapi? Halafu kifuatacho, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo duniani unapoongeza jambo lolote kwenye maisha yako, ujue lina pande ngapi? Mbili. Sasa kinachofanya mpaka uwe na msongo wa mawazo ni kwa sababu ya wewe kukaa na mtazamo mmoja. Na hilo wazo la kukaa na mtazamo mmoja ndio baadaye unapoona mambo yako tofauti, ndio shida inatokea hapo. Ndio maana ukisoma Injili ile ya Mathayo, kuna kifungu hapo wamekuwekea hapo. Watu wamekihubiri sana kwa namna mbalimbali. Unajua maandiko yana utajiri mkubwa. Tunaweza tukahubiri mistari hii tukapata ujumbe tofauti tofauti. Amen. Injili ya Mathayo 11, mstari ule ambao watu wengi wanaopenda sana kuisoma, kuanzia 28 mpaka 30. Simuwahi kuisoma hii mstari eh? Inasema, njooni kwangu ninyi nyote mfanyao nini? Na wenye kufanya nini? Na nini? Nami nitafanyaje? Ehe. Halafu anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nini? Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa pointi yangu iko hapo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa pointi yangu mimi iko pale, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa naposema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, halafu hiyo mizigo hajaitaja hivi, ameisema ni mizigo gani?
Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Lakini angekuwepo tungesema mwandishi, si ungeitaja? Kumbe hata msongo wa mawazo linaweza likawa furushi la nini? La mzigo. Alafu ukalibeba hilo furushi la mzigo linaitwa msongo wa mawazo. Na niliwahi kukupa hapa tafasiri kidogo ya msongo wa mawazo maana yake nini. Tulisema mawazo ni kitu cha kawaida. Hivi yuko mtu duniani anaweza akasema hana mawazo? Ni marehemu tu ambaye hana mawazo, kwa sababu mawazo ndio kitu ambacho kinatuendesha. Lakini kila kitu kikizidi kinakuwa shida. Na ndio maana, kwa sababu tunajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao vitu vingi vya kututengenezea misongo ya mawazo ni vingi, ndio maana tunaandaa mafundisho kama haya